Haya bwana, ukiachana na Aston Villa ya Mbwana Samatta ambayo imetinga katika hatua ya fainali kombe la Carabao, hapa kwetu kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kuna ishu ya Ramadhani Kabwili, hiyo nafikiri tuiache kwa sababu wapo wahusika ambao wanashughulika na hiyo, lakini kuna ishu ya Yipe Germain, Kevin Patrick Yondani pamoja na Mohamed Issa Mo Banka kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa ipo kwanza kwenye hayo masuala yote, lakini kuna ishu ya kocha Luc Eymael ambaye amemzungumzia na kuweza kumkingia kifua mchezaji wake, mzungumzia mshambuliaji Yikpe Germain ambaye alisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili na alitokea katika klabu ya Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya. Luc Eymael anasema kwamba nyota wake Yikpe Germain anaingia kwenye mfumo taratibu, ni swala la muda yeye kuweza kurejea kwenye ubora wake. Na kwenye ushindi ujuzi ambao Young Africans waliupata mbele ya Tanzania Prisons kwa kuwachapa mabao 2-0. Yipe alifunga bao la pili ambalo alipokea safi pasi kutoka kwa Bernard Morrison na kuweza kuituliza ama kuweza kucontrol mpira na kuweza kufunga kwa kichwa safi ambacho kilimshinda mlinda mlango wa Tanzania Prisons. Sasa kocha Luc Eymael amezungumza na amesema kuwa anamwona akiwa uwanjani Yipe ni mtu mwenye juhudi, jambo ambalo linamfanya azidi kumpa mbinu tofauti. Luke anasema hivi, ni mchezaji ambaye anakuja vizuri, kwani akiingia uwanjani anafanya kile ambacho nimemwelekeza na vingine anajivua mwenyewe. Ni kitu kizuri kuona anapata nafasi. Bado wapo wachezaji wengi ambao wanaweza na wakapata nafasi, kwani hakuna mwenye namba ya kudumu ndani ya Yanga, amezungumza kocha Luc Eymael. Na hiyo ni mara baada ya kuanza kupenya katika hatua ya 16 bora ya michuano ya FA, azungumzia Azam Federation Cup, baada ya kuweza kuwafunga Tanzania Prisons, na sasa watacheza dhidi ya Gwambina inayoshiriki ligi daraja la kwanza ama kutokea kwenye ligi daraja la kwanza, ndio timu ambayo wataenda kukutana na Young Africans kwenye hatua ya 16 bora. Yanga wenyewe wanasema kwamba Yipe ni mchezaji ambaye walitarajia pia kuweza kuona makali yake mwanzoni, lakini kocha akiendelea kumtetea na kusema kwamba ni mchezaji ambaye atarudi kwenye ubora wake, ila anahitaji michezo kadhaa hivi ama anahitaji muda kidogo kwa ajili ya yeye kuweza kurejea. Yipe ambaye alikuwa na kipiga katika klabu ya soka ya Gor Mahia, Young Africans walifanikiwa kuweza kumnasa baada ya kuweza kuvutiwa na urefu wake kwa maana ya kimo alichonacho, lakini pia sifa ambazo anazo zilizokuwa zikizungumzwa kuhusiana na Yikpe Germain kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga kwa mashuti ya mbali, lakini pia ana uwezo wa kufunga kupitia mipira ya vichwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni mshambuliaji ambaye alikuwa amekamilika kila idara, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo pia watu ambao walimemshuhudia kule kwenye klabu ya Gor Mahia walikuwa wakimtaja ni miongoni mwa washambuliaji ambao ni hatari zaidi waliyekuwa akikipiga na kikosi hicho. Sasa Young Africans ambayo inaendelea na ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na siku chache zijazo, yani kuanzia leo na itakuwa ni siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni Februari 2, kama takwimu ziko vizuri, Young Africans watashuka uwanjani kuweza kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar ikiwa ni mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa kuna zengwe lingine ambalo linaendelea kikosini Young Africans, ukiachana na hilo la Ramadhani Kabwili ambaye amezungumziwa ama naweza kusema kwamba amekuwa kwenye trend baada ya kile ambacho alikizungumza. Na lingine ambalo limezuka ni kuhusiana na mmoja wa wachezaji ambaye ni namzungumzia beki hapa Kevin Patrick Yondani, na inatajwa kuwa vita moja ambayo imeanzishwa na kocha wao Luc Eymael mpaka sasa ndiye Sterling kwenye movie hilo ama vita hiyo ambayo inaendelea akipambana dhidi ya vijana wake wawili. Sasa mambo yalivyo kwa sasa hivi ni kwamba, na hii ni baada ya Yanga ilivyopokea kipigo cha mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, na ulikuwa mchezo wa mwisho wa beki mkongwe Cotton, mzungumzia Patrick Yondani, Kevin Patrick Yondani. Sio tu Yondani, vita hiyo pia imemuunganisha na kiungo Mohamed Issa Mobanka aliyeingia mdomoni mwa kocha Luc Eymael. Sasa ishu ya Yondani iko hivi, kesi ambayo ina mwandama Yondani haina tofauti na utoro, kwani tangu amalize mchezo na Kagera hakucheza mchezo uliofuata ambao walikuwa ni wa Azam FC ama Young Africans ilivyokutana na Azam FC, na baada ya mchezo wa Azam Yondani hakuonekana katika mazoezi ya timu hiyo, hatua ambayo ilimkera zaidi kocha Luc Eymael. Hata hivyo, Yanga ilipowafuata Singida United, beki huyo hakuwepo, huku akielezwa kwamba ni mgonjwa, ama taarifa ambazo zilitolewa kwamba Kevin Patrick Yondani alikuwa ni mgonjwa. Hatua hiyo ilimtibua kocha Eymael ambaye alitaka maelezo ya kina ya kutokuwepo kwake, lakini Yondani akatua mazoezini Yanga wakati ilipokuwa ikijiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambayo ilikuwa mechi ya kombe la shirikisho, na walifanikiwa Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Tanzania Prisons. Katika mazoezi hayo, Yondani alikutana na dozi kali akikimbizwa kwa mbio kali, ikiwa ni mpango maalum wa kocha akiwapa wasaidizi wake mazoezi ambayo pia yalimhusisha kiungo wa Faisali Salum ambaye alikuwa nje kwa muda kutokana na kukabiliwa na matatizo binafsi. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba kocha ameweka ngumu kwa Yondani kuingia kambini, akitaka pia apewe adhabu kwa kukosa kwake kuwa kazini, kwa maana ya kwamba utoro sasa wa Kevin Patrick Yondani ambaye hakuonekana mazoezini na taarifa zilikuja kutoka baadaye. Sasa ishu ya Kevin iko hivyo, lakini wakati huo huo inaingia ishu ya Mohamed Issa, mzungumzia Mobanka, ambaye wakati Yondani akikumbana na msala huo, Banka huenda akakutana na mashtaka kama hayo baada ya kushuka njiani wakati kikosi hicho kikielekea mkoani Singida. Kisa chake kinachekesha kidogo, kwani imeelezwa kwamba kiungo huyo ambaye alikuwa akirejea kwa mara ya kwanza katika mchezo huo wa Singida baada ya adhabu ya kutumikia kadi nyekundu alishuka njiani hata Kibaha Pwani hakufika, yani walikuwa bado hawajafika. Inaeleza kwamba Yanga ikiwa njiani basi hilo liliruka tuta moja, ambapo ghafla kiungo huyo akadai kustua maumivu ya mguu wake kisha kulazimisha kushukia njiani akidai hataweza kwenda kucheza kutokana na maumivu aliyokuwa nayo ama kutokana na maumivu ambayo anayo. Kocha Eymael ambaye hakusafiri na basi hilo alipokutana na timu yake Singida, jina la Banka halikuwemo, ambako aliambiwa sababu alikuwa mkali mithili ya mbogo. Na Banka bado hajarejea kazini, lakini taarifa ambazo ninazo ni kwamba Eymael anamsubiri na kuna uhakika mkubwa wawili hao wakaanza maisha mapya na raia huyo wa Kibelgiji kuwapa adhabu ama kuanza kutumikia adhabu. Sasa na kama ilivyo kawaida ya kocha Luc Eymael ambavyo amekuwa akisimamia ama ni kocha ambaye anatajwa kuwa na msimamo zaidi. Aidha, bosi mmoja wa Yanga ambaye hakutaja jina lake amezungumza na kusema kuwa Eymael amewagomea walipotaka kuweza kuingilia kati sakata la wachezaji hao. Anasema hivi, na nukuu, wachezaji wetu wanashinda sana na sasa wakati mwingine wanahitaji kuishi na makocha kama hawa. Tumetaka kuingilia, tuwaite, kocha amekataa kabisa sisi kuingilia hili, alizungumza mmoja wa vigogo ama bosi kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambaye yupo katika kamati ya mashindano. Lakini huku kocha akifunguka katika mahojiano na kusema kwamba anaangalia nani anafanya vizuri mazoezi na si ukubwa wa jina la mchezo, kwani hilo kwake halina nafasi. Ndiyo Yondani hakuweza kumtumia kwenye mechi hizo ama kwenye michezo iliyopita. Tangu nimefika Tanzania, namnukuu sasa, Yondani hakuwepo siku 6 nyuma mazoezini, hivyo sikuweza kumtumia kwenye mechi ya Azam wala kujumuisha kwenye safari ya Singida. Pia anasema tumbo linamsumbua ingawa hata mazoezi yake ya siku mbili kujiandaa na mechi dhidi ya Tanzania Prisons hakuwa katika kiwango kizuri cha kuweza kumtumia. Sasa Yondani pamoja na Mohamed Issa Mo Banka pengine wakakutana na bakora ya kocha Luc Eymael kwa kile ambacho kinatajwa kwamba utoro wa wao kutokuwepo kambini ama kuwa na visingizio vya hapa na pale na kutokujiunga na wenzao ambao wakiendelea ama wanaendelea na mazoezi. Sasa sakata hili pia tusubirie tuweze kuona litafikia wapi ama mambo yatakavyokwenda na namna ambavyo kocha ataamua kuweza kufanya maamuzi yake. Kevin Patrick Yondani mchezo wake wa mwisho aliucheza dhidi ya Kagera Sugar ambako alitumikia kikosi hicho, lakini tokea hapo hajaonekana tena wala hata kwenye wachezaji wa akiba kikosi kinapocheza hatujamwona Kevin Patrick Yondani. Kumbe hiyo ndio sababu ambayo imetajwa kwamba imemfanya Kevin Patrick Yondani kutokuwepo kikosini, na kama ambavyo taarifa zimeweza kueleza kwamba alidaiwa kuwa na maumivu ya tumbo, kwa maana alikuwa akisumbuliwa na tumbo, lakini baadaye amerejea kikosini na kocha hajaridhishwa na kiwango ambacho aliweza kukionyesha mazoezini. Mo Issa Banka alizawadiwa ama alipewa adhabu ya kuitumikia kadi nyekundu na tayari amemaliza adhabu yake, lakini na yeye taarifa zake ndo kama hizi ambazo nimeweza kukufahamisha kwamba aliamua kushuka njiani kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kupenyezwa wakati timu ilivyokuwa ikisafiri kuelekea pale mkoani Singida, na yeye anatajwa kuwepo kwenye kundi la Kevin Patrick Yondani, na bakora ya Luc Eymael nafikiri itawapitia ama watakutana nacho kile ambacho walikuwa wanakitaka. Na awali kabisa ilishaelezwa na ilitolewa ni kama tahadhari hivi kwa wachezaji wa Young Africans kuhusiana na kocha Luc Eymael ambaye taarifa zake ama sifa zake zilikuwepo na zilikuwa zikielezwa wazi kwamba ni kocha ambaye hapendi longolongo, lakini pia hataki ujanja ujanja, kwa maana ya kwamba mchezaji kuwa na sababu sababu halafu kukosa mazoezini bila sababu za msingi ama kusingizia kisingizio chochote tu, lakini ili mradi mchezaji asiwepo kwenye sehemu ya mchezo. Kwa kocha Luc Eymael hilo unaambiwa kwamba halina nafasi kabisa, na tayari tumeshaanza kuona sasa kwa Kevin Patrick Yondani mambo yake yameanza kumwendea kombo taratibu taratibu hivyo, na ukichangia umri ambao anao sasa hivi Kevin Patrick Yondani lakini pia amedumu kwenye kikosi cha Young Africans kwa muda mrefu sana, na fikiri ni mchezaji pekee ambaye amecheza michezo mingi sana kwenye kikosi cha Young Africans mpaka sasa hivi. Lakini sasa huko ambako tunaelekea sijui ni pazuri au ni pakoje, sifahamu, lakini cha msingi na kikubwa tusubirie tuweze kuona. Lakini hizo ni taarifa ambazo nimefikiwa nazo na nikaona pia niweze kukufahamisha. Yache maoni yako ni yapi ama una mtazamo gani juu ya hili? Alafu mimi nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa urahisi, ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati. Nikukumbushe tu jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kusubscribe basi nikwambie karibisha na rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Tukutane tena baadaye kwenye mwendelezo wa taarifa zetu.